Mara baada ya game ya Yanga dhidi ya Mbeya Kwanza, anayeongoza ligi na anayeburuza mkia katika ligi kuu soka Tanzania bara, kutamatika katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa, Yanga akiibuka na ushindi wa goli 4-0. Mayele baada ya mechi tatu, takriban mechi tatu mfululizo kutoingia kambani, kutotetema, hatimaye leo ametetema. Lakini pia ndugu yangu hapa akatangaza baada ya huo ukame mfupi hapo Mayele akatangaza goli la Mayele. Pia akatangaza goli la Heritier Ebeneza Makambo. Baada ya muda mrefu mwenge haupiti kijiji. Sasa leo ametangaza goli la Makambo. Mimi namwachia microphone atutangazie goli la Makambo la leo. Mimi hapa naomba nikuachie kijiti hiki. Ndugu yangu Ramadhani Ngoda.
Bwana, Zee amekuwa ananionea sana. Siku ya pili leo hii ananionea. Bwana, ni pasi ambayo inaanza kwake Babu Kaju, Salum Bakar Salum Sure Boy, inapigwa pembeni na inafika kwa Chico Ushindi wa Kubanza, inawekwa cross ndani ya Heritier Makambo. Heritier Ebeneza Makambo, staili ya kujaza na staili ambayo wananchi hawajaiona kwa muda mrefu, wanaiona leo kupitia kwa Heritier Ebeneza Makambo kwa cross safi ya Chico Ushindi wa Kubanza. Bao la 4 wanaandika Young Africans.
Shukrani sana.
Asante.
Bila shaka ni la kwanza kwenye ligi ukiachana na lile la FA.
Yeah.
Na kabla hujaanza kutangaza uliposti kwamba kuna mtu alikutabiria kwamba wewe utatangaza goli. Hizi bahati, hebu tuambie kwa nini wewe tu, kwa nini wewe Ramadhan Ngoda?
Aisee, mimi mwenyewe pia najiuliza, yani. Mimi pia najiuliza kwa nini mimi, kwa sababu nakumbuka ilikuwa kwa Boko, Boko hajafunga goli la ligi, Boko hajafunga goli la ligi, hatimaye akaja akafunga, na hajafunga kwenye mchezo mmoja peke yake, karibuni katika michezo mitatu mfululizo. Kwa hiyo ikaja ikarudi tena kwa Fiston Mayele ambaye michezo minne bila goli, na nakumbuka mara ya mwisho anafunga goli alifunga dhidi ya Namungo hapa hapa kwenye huu uwanja, na kwenye mchezo wa mwisho ambao Yanga wanashinda mabao 2-1, ndio mchezo wake wa mwisho kufunga goli kwenye ligi kuu. Kwa hiyo imepita michezo minne bila kufunga. Wananchi walishinda dhidi ya Dodoma, lakini ushindi wao ni kama vile yani ilikuwa ni chakula kina chumvi. Unajua kutetema hakuna, yani mpaka ikifika kipindi wakataka kuanzisha kampeni kwamba jamani, sasa hivi hata akifunga Mwamnyeto tuteteme.
Twende tu ngoma hii hapa.
Yani hata akifunga Mwamnyeto watu wateteme, unaona. Lakini sasa imekuja kutokea, good for them, good for him. Amefunga leo hii, na kizuri zaidi ni kwamba amefunga goli la kwanza. Kwa hiyo ikawa ni kama vile mtu ambaye yuko jangwani muda mrefu alafu akaja akaleta kikombe cha maji, ambapo bwana kikombe cha maji hiki hapa, unajiuliza kwamba anakuwa na shauku nacho kiasi gani. Kwa hiyo licha kwamba Yanga wameshinda mabao 4, lakini naamini kabisa kwamba wananchi wamefurahi sana kwa Mayele kufunga leo hii, na imendondokea hiyo ya Mayele kurudi kwenye ubora wake wa kufunga, mimi nikiwa kwenye commentary. Kwa hiyo imekuwa ni siku nyingine ya kipekee, lakini kwa rafiki yangu ambaye nakumbuka kabla hajaondoka nilikuwa ni mtu ninayotangaza magoli yake mengi sana.
Kipindi kile kiliondoka kutoka Yanga.
Nakumbuka ya kipindi bado hajaondoka Yanga. Nakumbuka ndo mtu ambaye alinifanya niseme hapa kwenye uwanja kwamba Mwenge haupiti kijiji. Ilikuwa ni yeye dhidi ya JKT Tanzania hapa. Alifunga moja kati ya magoli mazuri kabisa akimtambuka beki na kaja akafunga kwa mbali. Na of course baada ya kipindi kirefu kupita, staili ya kujaza ilikuwa imemisika sana. Watu walimisi sana. Yani watu walimisi kutetema lakini walimisi kujaza. Kwa hiyo Makambo akawajaza, Mayele akatetema, Yanga wanashinda 4-0, siku nzuri kwa wananchi.
Tumeshuhudia mchezo kwanza niseme mzuri. Hatukutegemea ushindani huu kutoka kwa Mbeya Kwanza ambao wako chini kabisa kwenye ligi kuu. Hili wewe ulitegemea, na pia Mbeya Kwanza kwa namna ambavyo wamecheza leo, wangecheza hivi, je, wangekuwa nafasi ambao wapo kwa sasa?
Na ni kweli, unajua hata mtu anapopata shilingi 1000 kwa siku tatu mfululizo, unajiuliza kwamba da, yani laiti kama ningekuwa napata 1000 tangu nizaliwe saizi ingekuwaje? Pengine angekuwa tajiri kuliko Bill Gates, unajua. Lakini ndio hivyo tena, yani kwa roho aliyokuwa nayo sasa hivi Mbeya Kwanza ni sawa na mtu ambaye ana suffocate kwenye maji, yani ile roho ya kufa kwamba anaona kabisa kwamba mimi hapa vyovyote itakavyokuwa, yani nipambane tu, unajua anaona kabisa safari yake ya kuelekea lile daraja la kwanza, na haimuii kwamba arelax wakati anajiona kabisa kwenye nafasi ya mwisho ya msimamo. Na ukitaka kupata picha ya jinsi gani ambavyo mechi ni ngumu mwishoni mwa ligi, angalia mechi ya Namungo na Prison. Yeah, mechi ambayo inaisha kwa magoli 3-3. Hutarajii kama Prison wanaweza kuongoza mara tatu na Namungo wakawa wao ndo wanatoka nyuma tena wakiwa Ilulu. Can you imagine? Kwa hiyo kwenye kipindi hiki cha mwishoni mwa msimu hakuna mechi nyepesi. Yule ambaye unadhani kabisa kwamba huyu yani ni mchekea anaweza kuwa mshindani mkubwa sana kwako.
Yanga katika mechi ambazo amedondosha pointi ameangusha dhidi ya Prison hapa kwenye uwanja huu hapa wa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo hii inaonyesha kabisa kwamba mechi hizi za mwishoni hakuna mechi nyepesi, hakuna mechi ambayo unasema kabisa kwamba hapa nakwenda kuchukua alama. Na ndio maana unaona licha ya Yanga kuwa anacheza na timu ambayo inashika mkia, lakini aliingia na seriousness akafunga magoli matatu kipindi cha kwanza, kwa sababu akiamini game kipindi cha pili inaweza ikabadilika kwa namna yoyote ile. Angalia timu ambayo ina mtu kama Habib Haji Kiombo, on targets mbili amepiga hapa, moja kwenye free kick, nyingine akiweza kuingia na akatani akapiga. Unaona kabisa kwamba ni mchezaji wa quality ya hali ya juu. Je, yuko tayari kuona kwamba msimu ujao anacheza ligi daraja la kwanza? Hayuko tayari. Kwa hiyo lazima mtu kama yule apambane. Ubora wa mtu kama Jimmy Shoji Mwaisondola haimuingia akilini kwamba msimu ujao nakwenda kucheza Championship. Kwa hiyo lazima apambane. The same kwa wachezaji wote wa Mbeya Kwanza na timu yoyote ile ambayo ingekuja kucheza hapa, aidha na Simba au na Yanga kwenye uwanja huu au uwanja mwingine wowote ule. Kwa hiyo ndio mechi ambazo zinaamua nani abaki wapi, nani achukue nini kwenye msimu.
Pengine tunaweza tukampongeza Diarra kwa kile ambacho alikifanya tena leo, kwa sababu kuna movement ambazo Mbeya Kwanza walizifanya na yeye alijitoa tuseme kuhakikisha kwamba anabaki salama langoni mwake na ana clean sheet nyingi kushinda golikipa yoyote. Tutarajie huyu ndo anaweza kuwa bingwa wa clean sheet msimu huu mpaka sasa.
Inawezekana kwa sababu bado kuna timu zimebakisha mechi 6, kuna timu zimebakisha mechi 5. Huenda katika hizo mechi 5 watu wakafanya lolote ile. Metacha na clean sheets ambazo anaweza akakaa akafanya lolote mwishoni mwa msimu. Hata mchezaji mlinda mlango mwenzake ambaye yuko naye kwenye kikosi cha kwanza, kwenye kikosi cha Yanga, Abu Twalibu Msheri, bado pia naye pia ana clean sheets za kutosha ambazo kama endapo kocha Nabi anaamua mechi hizi zilizobakia acheze Msheri, huenda yakawa mengine mwishoni mwa msimu. Kwa hiyo mpaka saizi kama ilivyokuwa race ya ufungaji bora bado haijakuwa certain, basi hata race pia ya Golden Glove kwa maana ya goalkeeper bora na clean sheets nyingi za msimu bado pia haijakuwa certain. Leo hii amefanya kazi kubwa sana, na nakumbuka mara yake ya mwisho pia kuruhusu goli, kama ambavyo Mayele mara yake ya mwisho kufunga dhidi ya Namungo, yeye mwenyewe mara yake ya mwisho kuruhusu goli dhidi ya Namungo kwenye uwanja huu. Baada ya pale akapata clean sheet dhidi ya Simba, akapata clean sheet kwenye mechi ambazo zilifuata, hata kwenye mechi ya Dodoma hakufungwa. Kwenye mechi na Prison pia iliisha bila bila, mechi ya Ruvu Shooting pia ambayo ilichezwa Lake Tanganyika pia aliweza kubaki na clean sheet. Kwa hiyo ameweza kuchukua kile ambacho alikichukua kwa mara ya mwisho kwenye dabi, na kwa ubora wake aliokuwa nao leo hii unaweza ukasema kwa saves alizozifanya zimeweza kuifanya leo Yanga kuibuka na point 3, kwa sababu hata kama Yanga wangefunga magoli 4 na yeye akaruhusu 4, hii mechi ingekuwa imeisha kwa sare na pengine wangekuwa Yanga wamevuna alama moja. Kwa hiyo hakuna namna ya kuweza kuiweka pembeni contribution ya Djigui Diarra na alama 3 ambazo wamezipata Young Africans leo hii dhidi ya Mbeya Kwanza.
Sasa tuseme vita inaendelea kati ya Mayele na George Mpole, maana tayari sasa ameshamfikia kwa magoli 13. Tumwangalie Dickson Ambundo. Amefunga dhidi ya Dodoma na leo tena amefunga. Ni mchezaji wa aina gani kwa namna ambavyo unamtazama kama mwalimu alikuwa anampa nafasi mara kwa mara?
Kama kuna kitu Yanga walikifanya na kinawasaidia sana ni kuleta wachezaji ambao wanacheza katika nafasi moja zaidi ya wachezaji wawili. Kwa sababu mimi naamini kitu ambacho kinamfanya Ambundo sipo kwenye akili yake, lakini what I can imagine ni kwamba kitu kilichopo kwenye akili yake, anaamini nafasi ninayopewa kesho anaweza akapewa Dennis Nkane. Nafasi ninayopewa huenda kesho akapewa Farid Musa, akatolewa kwenye nafasi aliyocheza leo ya mlinzi wa kushoto akawekwa akacheza winga kama ambao anacheza mimi. Nafasi ambayo mimi napewa leo hii anaweza akapewa Chico Ushindi na akaweza akafanya wonders kuliko mimi. What to do ni kuhakikisha kwamba nikipewa nafasi nacheza kwa kiwango bora cha kumshawishi kocha kwamba mimi nastahili kupata nafasi kwenye kikosi cha kwanza kuliko mchezaji mwingine yeyote. Kwa hiyo unapokuwa na wachezaji wengi wa nafasi moja wenye ubora unaokaribiana au wenye ubora unaofanana, ni faida kwa timu. Vita vya panzi siku zote ni furaha kwa kunguru. Wanapambana wao kutafuta namba, timu inapata matokeo. Anapambana Ambundo, timu inapata matokeo. Akiingia Nkane siku akicheza, timu inapata matokeo kama atafanya vizuri. Alkadhalika Chico Ushindi ameassist leo hii kwa Makambo baada ya kuingia kutokea bench. Kwa hiyo ni faida kwa Young Africans, ni faida kwa kocha Nabi, na naamini kabisa ni fadhila ambazo wanazilipa. Unajua Yanga wamewekeza kwa kiasi kikubwa sana chini ya JSM, chini ya Ghalib Said Mohamed, wamewekeza kwa kiasi kikubwa mno, na hiki ambacho wanakifanya ni output na ni reaction kwamba wadhamini mmewekeza pesa, acha sisi tuwekeze juhudi na timu ipate mafanikio. Kwa hiyo niwapongeze Yanga, niwapongeze wadhamini wao, niwapongeze benchi la ufundi na uongozi mzima chini ya mwenyekiti Mshindo Msola kwa mafanikio ambao wanapata msimu huu na kwa kikosi ambacho wamekiassemble. Naamini kabisa hawajakiassemble tu kwa ajili ya msimu huu, naamini wamekiassemble kwa ajili ya future ikiwezekana katika msimu ujao na katika mashindano ya kimataifa pia.